To Nairobi, that's in Nakuru, where matatu operators have given the county government until Monday of next week to allocate them spaces at the newly constructed matatu termini. Now, the operators led by London Ward Representative Anthony Nzuki stormed the new stage located along the Godfrey Kamau Way in Nakuru City, which has been set up for the commissioning on the December 1st. Now, President Uhuru Kenyatta was scheduled to open the new termini on Wednesday during the tour to the county for the conferment ceremony of the city status to Nakuru town. Inside sources revealed that the commissioning was cancelled last minute following intelligence reports of planned heckling by the operators over claims of discrimination of selected circles based on the political affiliations.
Gavana ametengeneza, amejenga bila hata public participation kutoka kwa watu ambao wanaishi Nakuru hii. Leo hii ameleta macartels ambao wamekuja wakakatakata hii kiwanja na wanasema watapatiana kulingana na vile ambavyo wanataka. Two, wamechukua pesa ambayo ni pesa mingi sana, na wanachukua pesa na ni watu wako wa ofisi, wanachukua pesa, wanaitisha watu pesa. Tunaomba hivi, governor, wewe tulikuchagua ukiwa governor. Macartels ya hawa watu wengine ambao umeleta ndani wa kukuja kugawa kiwanja ambao hatujui na unawaleta katika ofisi yako, hawa ndio tunasema hatutaki kuwaona.
Kama wana matatu tunasema hivi, hatutaki kusumbuliwa na tumesumbuliwa ya kutosha, na tunataka kuambia Bwana CEO, sababu ndio ameleta hii shida yote, Bwana Kithinji, we want to tell you, keep off from the affairs of this stench. Wewe umepikanisha watu wa matatu, wewe umetanganya governor, na ile shida yote watu wamekuliwa pesa, pesa zote zimeokotwa. Tuko na habari, unaletewa hiyo pesa. Hiyo pesa utatapika yote. Hiyo pesa utatapika. Na nyinyi watu wa matatu, kama umepeana pesa, fuata pesa yako.
Sisi tumesema London Ward itapata 50% ya hizo stalls. 50% tunagawia our neighbors. Tumeelewana?
Kweli kabisa.
Kama after Monday, on Tuesday, nataka kuambia watu wa Nakuru County ambao ni stakeholders wa matatu, our business community traders, kujeni tunagawa hii kiwanja.
Well, that standoff in Kirinyaga continues after the 188 nurses were sacked. Away from that, we promise to take you back to the county of Siaya in